Baba mkwe, baba mkwe, Jagul bombastic, baba mkwe, he, Jagul, hapana.
Ehe, wewe zombi mfukutaji. Wewe mwanaume gani? Hapariki, hapapiki, hapalaliki. Umenielewa? Hakuna furaha humu ndani. Kila siku mambo ekaeka. Nikiwepo na wewe kwanza sijisikii, si enjoy.
Mke wangu, unajua wewe unapenda sana mdomo, afu huo mdomo sio mzuri. Hali hiyo hujaumbwa mrefu. Ungeumbwa mrefu wewe mke wangu ingekuwaje?
Mama, baba, mjomba, shangazi, nisikize nikwambie. Tena hapo umeyakanyaga. Tena umeyatimba mwantigita. Nikwambie kitu. Yaani katika kitu, yaani katika maisha yangu nisipopenda baba kwambia mtu mfupi. Mimi mrefu wewe unione wakati unanitafuta ulikuwa unioni? Eh? Mwanaume ndani paraliki. Kila ninachotaka kwako, yaani hivi wewe unaenda wapi kwanza? Eti naenda kazini kwenye mihangaiko. Mihangaiko inakuwa hiyo mihangaiko. Ndio maana wewe mweusi kama nini?
Usiniletee dharau. Tena usiniletee dharau. Unajua mimi nimekuheshimisha wewe kiasi gani? Kule kwenu nyie kuanzia dada yako, nani yako wote hawajaolewa, lakini mimi nimekuoa kwa sababu this in love in follow me. Na uchungu.
Una uchungu gani? Mwanaume kila ukitia gia, gia haiendi. Kila ukitia gia gari haiendi. Hivyo una akili kweli wewe? Hiyo mihangaiko na hangaika wewe ipi? Wanaume wenzako ndio wanavyokuwepo hivyo? Eh? Ndio walivyofundwa kwa kwenu kwamba mwanamke analala naye tu nakaa naye tu hamna cha kufanya eh? Chakula hakuna chochote.
He, baba mkwe, bora nilivyokutana na wewe, maana nimetoka nyumbani kwako, nimegonga hodi nalistukiza limetoka bonge la dude.
Nakwambia hivi, hizo bangi unazovuta kama ndio enda wazimu unaopata wewe, na kama ndio akili zako ziko hivyo msokonyole, hata mwanangu sikupi. Nasema hivi, kule kwangu hakuna nyoka katika
Sio bangi, sio bangi, sikuvuta bangi. Nimekuja kwako, hodi ya kwanza, hodi ya pili, ya tatu, limetoka nyoka. Mkwe,
hizo dharau unazoniletea mimi msokonyole, na hizo dharau unazoniletea mimi, wewe mwenyewe kwanza unashindwa kujilinda, na dharau unazoniletea mimi, hata mwanangu mimi sikozeshi, na nakwambia sikupi mwanangu.
Go, he, baba mkwe yule hau wewe?
Si unaona akili zako jinsi zilivyo? Kama ndio akili zako ziko hivi, nakwambia hivi, wewe sasa hivi wewe unatakiwa wewe uende Mirembe ukatibiwe kwa hospitali ya Vichaku.
Naona wawili wawili, two shot, mbili mbili. Wewe ni mkwe hau huyu?
Kwa kupeleke Mirembe.
He?
Wewe sio mzima.
Yaani mnajiachia kama nyumba mmewajengea babu yenu vile kama ya ulisi. Yaani nyinyi kama mmeua ndugu zenu mmerisi hii nyumba, si ndio maana yake? Hii nyumba mmerisi mnapopiga makelele. Au mmeambiwa nyumba ya ulisi?
Baba mwenye nyumba, sisi hapa ndo tulikuwa tunapanga mikakati na mipango ili kuna nini nani, yani mambo yakae shwagala. Mimi
Kwanza na wewe stop kadi nyekundu. Wewe nakustiri sana, tena kustiri kama uma. Umenielewa? Nimekuangalia tokea umekuja. Umekuta watu wanaongea mambo yao ya familia, ya undani. Eh? Ule tunadai kodi. Huko kote nyumba zote hujaziona? Baba wenye nyumba hawana.
Mwiko.
mpe huyo.
Hujafundwa huko ulipotoka na wewe naye.
Kuona ni chamba au unataka kodi yangu? Nataka pesa yangu.
Unajua nini baba mwenye nyumba? Yaani huo mguu uliokuwa nauona mimi ndo nilikuwa nakuja kwako. Kwa sababu nikasema hapana, yani siku zote, lakini leo lazima nifike kwako kwanza baba mwenye nyumba, tukae chini tuongee.
Yaani ulikozaliwa wewe jana, mimi nilizaliwa miezi 6 iliyopita. Najua na nimecheza na machale tu nikasema huyu mida hii anaweza kawa anatoka. Sasa ili mimi tumalizane hapa nipe changu.
Lakini nilikuwa natoka na
Wewe gia sio zinapanda sio zinashuka. Kodi hata breakdown iwashe kwenye gia inawaka. Unakuwa mjinga mjinga. Nipatie changu mimi niondoke.
nisikilize basi baba mwenye nyumba. Mimi yani hapa nina siku kama mbili, 2 days. Yani leo na kesho. Hiyo baba mwenye nyumba keshi. Mimi natoa hela yako nakupa.
Sasa mimi nasema hivi, hapa muhame. Hii kibanda sio cha bibi yenu.
Muhame. Yaani ni heri humu ndani nipangishe malaya wa Sinza waje wadange wewe. Waite. Wanadanga asubuhi changu, wanadanga asubuhi changu, wanadanga asubuhi changu. Kuliko kuwapangisheni nyinyi.
Unamaanisha mdangulo.
Nataka nyumba yangu. Bora iwe dangulo, lakini sio kuwapangisha madangulo nyinyi.
Utaingia motoni.
Umenielewa? Hiyo nataka nyumba yangu, sitaki tena yenu.
Nyumba si hapa saba, mwenye nyumba unaitaka nyumba kati nyumba unaiona? Aba mwenye nyumba yeye, unajua vitu vingine tunalaumiana bure bwana. Tunahurumia nyumba hii hapo unaitaka nyumba.
Blaza, nilikuwa naulizia kwenye mitaa hii naweza nikapata nyumba ya kununua.
Hivi dogo, unataka kunipotezea muda wangu, si ndio? Oya, usinirushe vitu ambavyo vipo kichwani, umeelewa? Nitakupoteza dakika 0 ujue.
Sasa sikiliza blaza, au sio? Ukitaka kwenye kadi ya cheki, ukitaka kwenye kadi yangu ya siri, na ukitaka namba yangu ya siri, naweza nikakugea yani ukatoa hela.
Baridi, sikia. Hapo umefika kwa dalali wa jiji, umeelewa? Ukitaka nyumba unapata, ukitaka chumba unapata, ukitaka kiwanja unapata. Hata ukitaka mtoto mzuri unampata.
Bora nilivyokuona mshenga. Hivi wewe huko timamu? Akili zako ziko sawa sawa? Hivi wewe wakwenda kuchukua posa huku na huku, two shot twin one? Maana akili ni nywele, lakini nywele zako zimekuwa kama mpunga.
We bwana, usinijaji kutokana na muonekano wangu, kwa sababu huu muonekano mimi mpaka nautengeneza nimetumia kama milioni hizi 2.
Jagul bombastic. Sasa leo hutanipa pesa yangu. Hivi unamjua Hussein Taba we bondia yule?
Si yule aliokuwepo South kule?
Kwenye mikono hii halishawahi kukaa. Hutanipa pesa yangu, hunipi.
Wewe bwana, acha uongo bwana.
Jagul,
Wewe utampata wapi mtu kama yule? Mtu yupo South, yupo Tanzania, wapi na wapi?
nataka pesa yangu.
Wewe bwana, nisikilize mimi. Umenielewa? Usilete ugaigai hata siku moja. Mimi ninachokueleza, mimi nilichokifanya nime invest. Yule mwanamke asijione yeye yuko peke yake. Ina maana watu waliwepo hata watatu wamemtolea mahali. Ili mwanamke mwenyewe awe ana changamoto, anachagua. Yaani mnampa katika mtihani, stress in love.
Kwa hiyo ndo maana umeamua kuchukua pesa huku na huku.
Sasa si ndio nimefanya hivyo kwa kumpa urahisi? Pale nimetengeneza invest. Bwana sikilize bwana.
Hakuna Jagul bombastic shabash.
Unielewe bwana wewe. Sasa unataka kuongea wewe tu. Sasa unanielewa vipi kwa hali hiyo? Ah, basi nenda kaoe.
Nachotaka ni pesa yangu.
Ah, wewe uliona wapi hayo mambo? Yaani uliona wapi?
Bwege mtuzeni nazi tatu, nimestuka na macho matatu sioni.
Wewe sikiliza.
Nataka pesa yangu bwana.
Hilo jicho lako la tatu lifungie.
Hakuna cha kunipanga, hakuna cha nini, nataka pesa yangu.
Ah, sikupi sasa. Sikupi pesa yako.
Bwana.
Utanifanya nini? Wewe unaweza kunipiga? Wewe usinitishe. Mimi nilishakwambia, mimi nilichokifanya nimechukua huku nika invest, nikataka yule binti apate changamoto kwa sababu mlivyomtolea mahali haiwezekani mtu mmoja tu ndo amtolee mahali. Inabidi watu wote wawili watatu ili mradi yule binti naye anakuwa, kumbe yupo katika wasiwasi. Mbona kumbe watu hawa wananipenda, wanafanya nini? Mimi ndio nilichokitaka. Baba, pesa yako hapa haiwezi kutoka. Lakini mimi ninachokustiri ndugu yangu. Wewe uliona wapi damu ikatoka ikaenda hivi hivi? Damu haiwezi kumwagika hivi hivi, lazima umejikwaa kidogo, umejikwangua na kiwembe.
Kwa hiyo unajua kumbe damu ya mtu haiendi bure.
Sasa mimi hela yako haiendi bure, wewe utampata. Wewe unavyomwona yule binti atamkubaliji kijana? Kijana ana mambo mengi, lakini akikukubali wewe mtu mzima kidogo, mambo ukienda pale kama hizi ndevu zako na ni kwangua kwa hapa, akikukwangua kidogo unatoa hela kwenye pochi unampa.
Kumbe hatapenda mustachi yangu
Asa. Unajua wewe baba bisho wewe.
Maana nimeziachia ndevu kama yule walomfanya nani kama
Umeona Pididi. Kama Pididi. Ah, ndugu yangu. Mimi nakwambiaje wewe mzuri. Umeona?
Kwa hiyo chuma nitakichukua kile.
Sana. Yaani yule mwanamke ni wako mpaka sasa hivi jihesabie mwanamke limeisha.
Hebu ngoja kwanza ni cheki.
Wewe handsome. Umeona unavyong'ata? Ah, baba, ni hadi mimi ningekuwa mwanamke tayari.
Mimi nachukua ngoma ile naweka hapa napiga.
Umeona eh? Baba yule mwanamke umempata. Twende kanunulia hata kahawa eh.
Vidambu dambu.
Sasa wewe huwezi kunywa kahawa.
Eh. Eh.
Sasa hivi watu wanasema kuna nini ile double kiki.
Ah, double kike.
Nikakuchukulia double kiki.
Ah, bwana.
Ukisha kiki tayari nikakukiki.
Eh. Mwambie babako. Twende.
Yaani naweza nikakugea hata hela ya sigara.
Oya, tunaambia masuala ya sigara, unaongea masuala ya nyumba hapo unaambia sigara.
Sina, yani naweza nikakugea tu yani.
Umeongea vitu vikubwa mdogo wangu. Naenda huku napoteza muda, nitakupoteza. Ukinizingua na kuzingua. Kauli mbiu hiyo, ukinizingua na kuzingua. Twenzetu.
Sikiliza blaza, samani lakini kidogo nina matatizo ya kusahau mimi hapa.
Unasemaje? Baridi, twenzetu.
Nini?
Twenzetu.
Nimesahau.
Oya, nitakuzingua ujue.
Kwani tunaenda huku tunaenda huku.
Wapi? Twende huku. Oya mdogo wangu, mjengo ndio unauona huko. Haya, fanya hivyo fast. Nipe changu mimi nitembee. Oya babu.
Tulia hapo hapo dogo. Jakul. Mkanirudishie posa yangu wewe na baba mkwe.
Pesa ulinipa mimi.
Nilimpa baba mkwe milioni 1 na baba mkwe mnizulumu posa.
Ili moja na mimi na baba mkwe. Kamdai pesa baba mkwe. Mimi na pesa wapi na wapi? Kila mtu amepeleka pesa kivyake. Kama umeshinda wewe kamdai baba mkwe bwana.
Oya kausha babu, vipi nini? Oya mdogo wangu, oya. Fanya mazingira mimi nitembee babu. Vipi wote mawenge?
Yaani blaza, yani vitu niko navitafuta kama hivi yani. Watoto wazuri, yani Swahilini wanaita chura, siko tunaita yani watoto wazuri, yani hata kumweka getoni analizia yani.
Oya babu, nitakuzingua. Umekuja hapa kuongelea mjengo mmoja kuongelea watoto wazuri.
Kaka, kwa hiyo unataka kuuza nyumba?
Oya, na wewe usiniletee mawenge, si umeelewa? Mjengo tunauza, kila mtu anatembea kivyake.
Kwa hiyo unataka kuuza nyumba? Hivi hizo akili zako za kitoto utaziacha lini? Sasa sikiliza, kama unataka kuuza nyumba, hapa nyumba haiuziki.
Nataka ukaniogeshe.
Unasemaje?
Nataka
Umeelewa? Oya wewe unaenda wapi?
naenda nyumbani.
Nyumbani kufanya nini sasa? Niachie mahela mimi nitembee mdogo wangu.
Naenda kula ukoko na mchuzi.
Kumbe mauzauza na mijoka ninayokutana nayo, kumbe ndiyo dili lenu na baba mkwe.
Dili letu na baba mkwe vipi?
Oho, mambo gani hayo tuliyokuwa tunayasema? Nyoka. Hey! Shauri.
Ah. Unajua mimi nimekuita hapa. Nataka kuna vitu nikufurahishe kidogo.
Afu we bwana.
Nilichogundua mimi mpaka dakika hii mume wako ashafeli kodi. Na kama amefeli kodi yeye, Sijataka ukubali kudhalilika wewe. Yule ni mwanaume, lakini wewe ndio utadhalilishwa. Inakuwa ni changamoto.
Afu wewe bwana, mimi hata kuongea nashindwa.
Tulia na mimi hapa.
Mimi kweli nimekubali, ila katika kukubali cha kwanza kabisa mimi nachokipenda kwa niweke nne nne njaribu.
Weka tu hata dashboard kishoka wewe weka tu, lakini tu tunaelewana. Kwa hiyo cha kufanya sasa, nataka nikutoe aibu. Swala la kodi pale nataka usiliwaze tena.
Bwana mimi kwanza subi daskibodi kisoka. Daskibodi kisoka ndo nini bwana? Chakula.
Hamna, yani usitaki kuanza kunyanyua miguu kae hapo hivi, uweke hapo hivi.
Nikae kwa hapa.
Sasa basi inapitiliza. Sasa cha kufanya nisikize nikwambie. Kwa mimi nitachokifanya nitakupatia hela, utaenda kumpatia mmeo ili asishtukie dili. Ila kikubwa tu umekubali kwenda guest house.
Kama ukitaka kwenda guest mimi na wewe hapo unanunulia chips yai, chips kuku, urojo, wazungu wanakulaga urojo. Urojo unaniwekea na chips kavu kidogo pembeni, unaniwekea na viazi mviringo na viazi matata, unanichanganyia, ukishanichanganyia unanunulia na soda. Ile soda kubwa. Yaani unaniwekea nini kikwakwatio.
Kidali.
Sio kidali bali kipapatio.
Sawa sawa.
Kidali anasemaga wazungu, kwani mimi mzungu, kwani wewe unijui?
Okay.
Wewe unijui bwana na wewe mbona afu na basi unanipa iko kipapatio, ukinipa kipapatio, huku na huku unanipa na hiyo chips kuku, unaniwekea na maji yangu, unaniwekea na maji basi nilisahau.
Unaonekana unayaweza wewe.
Yule nanili kiswaswadu bwanake kila siku ananiambia, oh mwanangu sana nipe hela sio nini na nini. Na mimi sasa hivi nataka nicheze michezo na afu ununulie maji nioge, na kwambia nikipita na mimi naonekane ngeja nginja nginja na nani.
Ukaogea maji ya dukani. Okay.
Usoni uso kwa mzuri kwani wewe hujui na wewe bwana wewe.
Sawa
Alafu cha mwisho kabisa iko ndo pendo nitakupenda maisha yangu abadani. Miguu ya kuku nipate kula na vile vindimdimu na ile kachumbari yako unajua anachukua kwa mama nani? Kwa mama Mele pale chini. Ile kachumbari yake anachukua yale masalo, anachanganya kitunguu swaumu sio na nini, yale masalo ya matamu na ile pilipili. Uma uma, yani mpaka udenda unanitoka.
Basi sawa, mimi
Sijamaliza na utumbo. Utumbo vifiligisi vile vinanilia vile vya wanaitega tu makali wako mimi sielewi bwana. Sitaki kukwambia sana, nitakupenda wewe. Mwangalieni yule.
basi hivyo vitu vyote mimi nitafanya na kodi nita clear. Kikubwa tu umekubali.
Sasa nitafanyaje?
Umekubali. Kingine lakini sio nyumba ni choo eh?
Kwa hiyo ndo nyumba choo, kwani pale kwako hapana choo? Mimi ndo nijenge choo?
Sina maana hiyo. Wewe umekubali unataka vitu vyote hivyo.
Ndio.
Lakini choo si kinatoka.
Choo kitoke kiende wapi? Sasa nyumba baba mwenye nyumba itakupo nyumba na wewe.
Basi anyway nitakufundisha. Uzuri ushakubali kila kitu nitakufundisha, si ndio?
Bwana naye kuna muda mwingine.
Eh?
Piga oni kidogo, piga.
Basi shika tuendeshe wote.
Piga oni.
Shika tuendeshe wote.
Piga.
Shika tuendeshe wote.
Oh, mwanangu wewe. Hii. Ha. Ah, hapana. Hii ni this is don't touch. Ukisikia dharau, hizi sasa ni dharau. Oya, kafa paka.
Mume wangu. Jamani wao. Mwenzangu kikuona tunauhusu kwa mimi moyo. Mume wangu. Yaani mimi bila wewe sipumui, sihemi. Wewe wa kwangu, natamba na wewe, naruka na wewe. Haya unapiga kelele za nini baba?
Kwa hiyo sasa unanionyesha jinsi gani kwamba wewe una mamlaka humu ndani. Kwamba wewe sasa mume wangu, mimi tena mke, niko nyumbani nikupikie chakula, ukirudi sasa nikuulize, mume wangu pole na safari. Nenda kaoge maji mume wangu. Wewe si umenioa? Na si unanichukulia mimi labda ize ize?
Abwelele, unanichukua yani kwamba umeniona mimi bwege mtozeni, azonto.
Sasa hayo yote mume wangu yanatoka wapi? Mume wangu.
Hivi we mwanamke, labda nikuulize swali. Mimi unachotaka kunipa malazi, kunisababishia mimi nipate kaswende, kagonono, vitu vya kijinga jinga, unachokitaka kwangu mimi wewe ni nini? Kwa sababu mimi nimekuona kwa macho yangu ear to ear na kuangalia kabisa unashuka kwenye kaa.
Kwa mume wangu hata kama nikiwa napewa lift nafanyaje? Yule mimi shoga yangu kaja kunifuata pa unavyoona. Ananipeleka huko kwenye upato. Na nimeenda huko mwenyewe, nimerudi nimeenjoy. Tena nimefurahi kwenda kule na nimepata kwa nimeenda kufuatia wewe. Hata kuongea nashindwa ba watoto.
Hawezi kuwa shoga yako. Shoga yako ndo unanyata. Unaingia unanyata kabisa na kuona kama bata mzinga unanyata unaingia kwenye gari.
Hivi unamjua yule? Kwanza sikiza nikwambie. Hapo unavyoniona mume wangu niko mambo lele lele. Mambo kama unavyoyaona.
Sipendi bwana usiniambie.
Mambo kama unavyoyaona. Hai. Ninapoku ba watoto, vimba, tamba, mwaka wako hiyo. Baba, ninapokupenda wewe mwingine anaongea na huo weusi wako kapa kamjane. Mume wangu nakupenda mimi. Nikikuona natamba na wewe, navimba na wewe. Yaani hapa nimeenda kukutafutia hela ba watoto. Nikuheshimishe. Mtaa huu akujue wewe. Hebu okota mume wangu. Mimi ninapokupenda wewe, huo weusi wako. Hii yote kwa ajili ya kukuheshimisha mume wangu.
Bwana mke wangu. Kwanza nikushukuru sana.
Tanashati wangu. Haya basi mimi ndo naingia.
Unajua mke wangu, wewe ingia ndani kwa hili ulilofanya mke wangu, mimi ni kuahidi tu love.
Haya baba.
Natamani hata nipige kelele. Sijui nifanye, natamani nikae peke yangu nipige kelele. Watu wanione. Natamani yani kila mtu anione yani duniani. Yaani natamani yani kiuno hapa nakiona chepesi. Ah! Utalijua bibi bisho, utalijua bibi. Ah! Ewe, nikinai umaskini wangu sina choyo, nimemkalia Mungu na hapa sitozalilika, nikauza utu wangu.